Anasema mstari sura ya 22 ya kitabu cha Ezekiel mstari wa 30. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Atalitengeneza kwa sababu gani? Limebomoka. Kuna mahali tu limebomoka, kwa hiyo linahitaji kutengenezwa. Anasema na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauwezi ukaomba kiufanisi kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya kusudi la Mungu katika nchi yako kama kwanza usipojua katika nchi yako wapi pamebomoka. Alafu ukishajua ni wapi pamebomoka, wewe kama kanisa usianze kuongea kwa habari ya mahali palipobomoka. Wewe kama kanisa usianze kuingia kwenye mitandao ya jamii na kuandika kwa habari ya vitu vilivyobomoka katika nchi. Wewe uliye kanisa usimame sasa mahali palipobomoka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa njia ya maombi yako na kwa njia ya matamko yako, pale palipobomoka pataanza kujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata unajua, sikia, hata sisi kanisa tukiona kuna vitu haviendi sawa, hatutaenda kwenye mitandao ya jamii na kuanza kupiga kelele. Kama tunasikia kuna ulazima wa kusema, basi Mungu atupe kibali twende kwa anayehusika tukaongee na anayehusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya hapo kanisa nyamaza kimya, simama mahali palipobomoka mbele za Bwana, sema na Mungu kwa njia ya maombi, ili sasa pale mahali palipobomoka paanze kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.